Kama nilivyokwambia, naitwa Mr. Ian Respicious Rweyemamu. Na siku ile pale airport wakati tunakutana nilikuwa natoka Russia kuchukua masters. Nimekuona hivi tu nikasema she's the one. Ndio.
Kwa majina naitwa Chloe.
Chloe, what a nice name.
Yeah, thank you.
Ndio.
Nilikuwa natokea China kuchukua mizigo kwa ajili ya dukani kwangu.
Ndio.
Na duka kubwa sana. And vipodozi.
Duka la nini? Vipodozi.
Mhm.
Ulikuwa unatoka China kuchukua mizigo.
Mhm.
Mbona una mzigo tayari? Kwa nini unafuata tena China?
So,
Ah, it's just a joke, it's just a joke. So kwa sasa nipo pale usalama. Yeah, I think business is going good. Kwa hiyo kwenye biashara zako kwa mwaka unaweza ukaingiza kama shilingi ngapi?
Kama milioni 500 hivi.
Milioni 500.
Mhm.
Sio mbaya, sio haba. You are coming, you are coming.
Mhm. Yeah.
So na meeting Ikulu na rais sasa, masuala ya usalama. Kwa hiyo nadhani nijongee kidogo.
Yeah, hata mi pia nilisahau. I'm on a diet and naomba nimpakie hizi mbwa wangu.
Ah, una mbwa.
Yeah.
Okay, your dog can have this too. Anaitwa nani?
Thanks. And it's a spark.
Spark.
Uh-huh.
Ndo maana I can feel the spark between us.
Mm-hmm.
You're very beautiful.
Thank you so much.
So I'm just gonna leave. I can drop you off somewhere.
No, thank you. I'm okay with it.
Okay, fine.
Yeah. Mm-hmm.
I'll see you around.
Okay.
All right.
Bye bye.
Cheers. Nasikia dogo, nyumba ndo hii hapa. Umeme na maji mnashare watatu, wote wazungu. Uswahili ulete wewe, sawa? Mwenye nyumba ishi hapa, kwa hapo utawala na utawala kweli. Kurudi saa 6 muda wote unaotaka hapa. Mpangaji anahama kesho, kaniambia anahama. Madam, Chloe,
Yeah.
mbona kula chakula cha mbwa sasa?
So, kwa mwenyewe.
Wewe ndo mbwa mwenyewe. Nilijua tu faking nyingi. Oh, you know, I like nini?
Na wewe vipi na masozi yako?
Masters. Mimi dalali, master ninazo nyingi.
Ah, ile lashe?
Ya Russia.
Mm.
Sinayo master pale yani Kinondoni Moscow, ndo Russia hiyo. Sijai kushindwa. Vipi biashara yako ile ya milioni 500 ile?
Milioni 500 wapi? Najidunduliza tu mimi.
Unajishughulisha nini?
Bado kwenye vipodozi.
Vipodozi. Ungesema sasa tukusaidie na biashara yako ya vipodozi. Sikiliza sasa. Mimi ni winga, dalali, najua machimbo. Chimbo moja pekee kubwa Tanzania hii la vipodozi lipo pale posta pale MIH Trading, au ni mawakala na wasambazaji wa vipodozi vya kila aina Tanzania, hasa Team Natural. Wewe si umeona hivi, ukitaka vya TPPL, si Vaseline, nani, Scala, ukitaka Bodylux pale pale MIH pale, ukitaka si Niara, ukitaka Ashers, ukitaka Mamji, Mamji si wana Bibi Care ni Boss Jelly pale MIH pale, ukitaka hadi stationery yale rim paper, counter book, sijui peni pale unapata, yani kila kitu sawa. MIH Trading unajua ipo wapi hiyo? Posta pale mtaa wa Grey na Indira Gandhi pale, ushanipata, karibu na msikiti wa Kitumbini. Kuna jengo inaitwa Golden Plaza la njano hivi, kuna masona. Sasa inafuatia hiyo MIH Trading jengo lake hapo. Yaani kila kitu biashara yako vipodozi inang'alang'ala hivi. Tunaacha kudanganyana, wewe sijui milioni 500. Ehe, tuongee uhalisia sasa. Wewe jina lako kabisa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Ah, nitaka nishangae Chloe. Mimi bwana mimi naitwa Magayane. Mkerewe mmoja. Wacha mawe.
Watara.
Waongelamo. Jirani yako wewe. Akitoka unaingia wewe.
Haina shida.
Kodi yangu ya mwezi mmoja naitaka.
Haina shida.
Ila
Ian.
Jamani, mficha maradhi kifo humuumbua. Gari langu nakodisha kwenye maharusi, kitchen party, kipaimara na kadhalika. Lakini pia sijawaacha hivi hivi kwa sababu mkono mtupu haulambwi. Kuna ofa nono mtakapo kodi hili gari kwa ajili ya kwenda kuoania, humu ndani nimewawekea mikate. Mmepigwa sana. Eti kisa mnakodishiwaga magari eti kisa ni renji ndo lisikose chochote ndani hata cha kutafuna. Sasa Agia Mungu, poleni sana. Sasa mmepata mtetezi. Eliudi, najua unakaribia kuoa ndugu yangu. Nitashangaa sana kama usiponiungisha. Na kwa kuwa wewe kabila lako ni Mnyakyusa, nitakuwekea parachichi.
Hawa wanani sasa itabidi kwa kweli niwe nahudumia watu kulingana na kabila lao. Sasa kwa mfano nikipata mteja kutoka Iringa hivi nimwekee nini ili kama kivutio? Nimwekee nini mtu wa Iringa? Mtanishauri. Gari langu nakodisha, kimfaacho mtu chake. Nimeambiwa huu mwezi watu ndo wanaoana sana.
Mke wangu. Ndio nini sasa?
Si nimechukua simu ili nisome message au?
Jamani. Sasa simu yangu unachukua ya nini? Mimi ni mume wako, sawa? Kama unataka kusoma meseji za simu yangu, simu yangu ni simu yako baby.
Kweli?
Njoo nakutolea password unasoma, shida nini sasa?
Usinizingue lakini.
Ah, jamani, yaani mpaka bana baby bwana. Mimi nimenyooka mpenzi wangu, sawa? Mimi ni mwanaume ambaye najielewa. Ukiwa na shida ya simu yangu unaniomba nakupa. Sasa kwa nini nijifiche wakati nimekuoa wewe nakupenda peke yako?
Ndio maana mimi nakupenda mume wangu.
Ukimbie na simu yangu kwa sababu gani? Hebu leta simu. Siku nyingine ukiwa nimeshika simu yangu afu nilipokuja nitakupiga nikupasue pumbavu zako baki zako wewe.
Sikiza Hamisi, mimi nimekuita hapa, kuna jambo langu nataka tuongee. Unajua tangu mume wangu asafiri ni mwaka sasa, afu mwenzako mimi nimezidiwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu twende ukanichangamshe kidogo tu, mimi nitakupa chochote unachokitaka.
Una hakika mume wako amesafiri?
Mwaka sasa hivi
Yaani nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama kutembea na mke wa mtu. Haki ya Mungu nitajimwaga, nitaenjoy. Na mimi tena nikwambie dadangu, sitaki unilipe. Mimi ukinigea tendo tu ni kwa kama kwangu kama ni malipo.
Yaani baby, nataka leo uenjoy. Yaani ujipakulie vyako mpaka uridhike.
Mbona kama unapata tabu kwenye kuvua? Sana vua hivi, nivue tu, vua.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mke wa mtu mtamu nyie. Vua, yani vua.
Nataka unikamie vizuri sasa.
Hilo limeisha hilo. Ngoja usiwaze, mimi ngoja nivue tu mwenyewe. Toa kofia pembeni, weka hivi. Yaani leo nataka nikufanye vitu. Unajua kipofu jinsi anavyokuaga vile, anapopapasa ukuta, ndio jinsi ambavyo nataka nikupapase katika mwili wako.
Ndio.
Yaani kama multipurpose. Yeah.
Mke wangu. Mke wangu.
Mama we.
Agnes.
Sogea, sogea.
Wapi? Mlango umeacha wazi tu. Supplies my beautiful wife.
Mume wangu.
Vipi mbona uko na wasiwasi sana?
Nanili.
Nitaka nikufanyie surprise mke wangu. Kwani kuna shida?
Mbona umekuja bila taarifa?
Unajua kule kazini kule mambo yalikuwa mengi sana mke wangu. Na cha kuombea bana kazini wameongeza marupurupu. Si unanielewa? Kwa hiyo mambo ni mbwele.
Nitambua huyu boya huyu anioni.
No, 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 no. Take easy.
Ngoja niondoke.
We boya, unaenda wapi?
Mama we.
Rudi pale.
Sikiza blaza, nikwambie. Mafuta nazi yale pale, nifanye chochote kakangu niwahi kwenda nyumbani.